Kama wewe ni mpenzi wa filamu za Kihindi, nina hakika jina la Yash Raj Films sio jina geni kabisa kwako. Kampuni hii imetawala kwa kiasi kikubwa tasnia ya filamu za Bollywood na kutoa filamu nyingi maarufu zilizofanya vizuri sokoni. Mbali ya waigizaji wetu pendwa tuliowaona kwenye filamu hizi, nyuma yake kuna familia kubwa ndani ya tasnia ya filamu nchini India, yaani familia ya Chopra. Baba akiwa ni Yash Chopra, kisha kuwapa mikoba watoto wake wawili waliozaliwa kwenye familia ya maisha mazuri, yani Aditya na Uday. Telebongo iko hapa kwa ajili ya kukujuza kiundani juu ya familia hii hadi mwanzo wa kampuni ya Yash Raj Films. Hii ni stori yake. Kama ulizipenda filamu za Darr, Dil To Pagal Hai na Veer Zaara, basi jua ulipenda kazi ya mikono ya Yash Chopra. Yash Raj Chopra alizaliwa tarehe 27 Septemba 1932. Kwa bahati mbaya alifariki tarehe 21 Oktoba 2012 akiwa na miaka 80. Huyu ndio baba mzazi wa Aditya Chopra na Uday Chopra na mjomba wa Karan Johar. Mke wake alikuwa ni Pamela Singh Chopra ambaye naye alifariki mwaka 2023 kwa nimonia. Katika ulimwengu wa filamu walipenda kumuita The King of Romance, yaani mfalme wa mahaba. Hii ni kwa kuwa alikuwa anaziwezea vizuri kabisa filamu za mapenzi. Filamu yake ya kwanza kujihusisha nayo akiwa kama mwongozaji ilikuwa ni Dhool Ka Phool ya mwaka 1959. Yash Chopra alijulikana zaidi baada ya kuongoza filamu yenye drama ya kifamilia iliyojulikana kama Waqt ya mwaka 1965. Mnamo mwaka 1970, Yash Chopra alianzisha kampuni yake ya utayarishaji, yaani Yash Raj Films. Kampuni hii ilianza kwa kufanya filamu ya kwanza iliyoitwa Daag, A Poem of Love ya mwaka 1973, filamu ambayo ilipata mafanikio sokoni.
Rinku की माँ। Sonia, ये मेरे पति हैं सुधीर।
Mafanikio ya Yash Chopra yaliendelea katika miaka ya 70 huku akitoa filamu maarufu na zilizofaulu zaidi katika tasnia ya filamu ya India. Kati ya filamu hizo ilikuwa ni Deewaar ya mwaka 1975. Filamu hii ilimtambulisha Amitabh Bachchan kama mhusika mkuu ndani ya Bollywood. Baadaye zilifuata filamu za Kabhi Kabhie ya mwaka 1976, Trishul ya mwaka 1978, Chandni ya mwaka 1989 na Lamhe ya mwaka 1991. Baada ya hapo, Yash Chopra ametumikia tasnia ya filamu kwa muda wa miaka 50. Kwa kiasi kikubwa, Yash Chopra ndio amechangia mafanikio ya Shah Rukh Khan na Amitabh Bachchan katika filamu. Yeye ndiye alimvumbua SRK katika kucheza filamu za mapenzi wakati SRK akiwa ni mwigizaji mpya na hajafahamika kabisa. Kwa lugha rahisi, yeye ndiye aliyemtoa Shah Rukh Khan kupitia filamu ya Darr, kitu kilichompa tuzo ya National Film Award for Best Popular Film Providing Wholesome Entertainment. Baada ya kuongoza filamu ya Parampara mwaka 1993, filamu ambayo ilipata mapokezi mabaya sokoni, Chopra aliongoza filamu ya Darr, filamu ambayo ilikuwa ni ya kwanza ya ushirikiano wake na Shah Rukh Khan.
Kiran, happy birthday. Kiran.
Baada ya hapo, Chopra aliongoza filamu tatu zaidi za kimapenzi, zote zikiigizwa na SRK. Ya kwanza ni Dil To Pagal Hai ya mwaka 1997,
क्या तुमने कभी भी एक पल के लिए भी मुझसे प्यार किया था?
Veer Zaara ya mwaka 2004
क्या हुआ?
मेरा बैग नीचे गिर गया, प्लीज नीचे लीजिए।
It's only a bag ma'am, जाने दीजिए।
नहीं, मैं जाने नहीं दे सकती, ये बैग मेरे लिए बहुत कीमती है।
na Jab Tak Hai Jaan ya mwaka 2012 kabla ya kutangaza kustaafu uongozaji wa filamu mwaka huo huo.
Major Samar Anand, Indian Army, bomb disposal squad.
जिंदगी के खतरों से बचने के लिए कोई बम सूट नहीं पहनता, तो मौत से बचने के लिए क्या पहनना?
Kwa kuwa filamu zake nyingi zilifanyika zikionyesha mandhari ya Uswizi, nchini humo wamempa heshima kwa kumjengea sanamu lenye uzito wa kilo 350 na kuzindua treni lenye jina lake. Kwa sasa kampuni yake itwayo Yash Raj Films ndio kampuni kubwa zaidi ya filamu nchini India. Hadi anafariki, Yash Chopra aliheshimika na kupokea tuzo nyingi sana za heshima. Kati ya hizo ipo tuzo ya Padma Bhushan, yani heshima ya tatu ya juu zaidi ya kiraia nchini India. Pia tuzo ya Dada Saheb Phalke, tuzo ambayo ni heshima kuu na ya juu zaidi inayotolewa katika tasnia ya filamu ya India. Huyu ndio mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili wa mzee Yash Raj Chopra na mwanamama Pamela Chopra. Jina lake halisi ni Aditya Chopra, mzaliwa wa Mei 21 mwaka 1971. Aditya amemwoa muigizaji Rani Mukherjee tangu mwaka 2014 na pamoja wana mtoto mmoja aitwaye Adira. Hapo kabla Aditya alikuwa ni mume wa Payal Khanna ambaye alimuoa mwaka 2001 na kuachana naye mwaka 2009. Tangu akiwa mwanafunzi, Aditya alikuwa yuko vizuri kimasomo na alikuwa ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. Kutokana na kufuata nyayo za baba yake, Aditya alianza ufanyaji wa filamu akiwa na umri wa miaka 18 pekee. Alikuwa ni mwongozaji msaidizi wa filamu za baba yake kadhaa. Filamu hizo ni pamoja na Chandni, Lamhe na Dal. Baada ya uzoefu wa miaka 5, filamu yake ya kwanza kuiongoza ilikuwa ni Dilwale Dulhania Le Jayenge ya mwaka 1995. Hii ni moja ya filamu zenye heshima kubwa ndani ya India na iliuza sana sokoni. Baada ya filamu hii, Aditya akapumzika kuongoza filamu kwa miaka 5 na kwa miaka yote hiyo alikuwa akisaidia katika kuandika filamu za baba yake. Baada ya hapo alirudi na filamu ya Mohabbatein. Ndani ya filamu hii walikuwepo Manguli, Big B na SRK. Filamu hii pia ilimtambulisha mdogo wake, yani Uday Chopra, katika tasnia ya filamu za Kihindi. Aditya Chopra akiwa ndio kiongozi mkuu wa Yash Raj Films, mwaka 2012 wakati filamu ya Jab Tak Hai Jaan imetoka, Bwana Ajay Devgn alishtaki kampuni ya filamu ya Yash Raj Films kwa kutaka kutawala wao tu kwenye masoko ya filamu, yani monopolism, na kutumia nguvu yao vibaya baada ya kuweka pesa nyingi kwenye majumba ya sinema zaidi ya 1500 kati ya 2100 yaliyopo India nzima na kusababisha ugumu wa soko wa filamu ya Ajay iliyotoka mwaka huo huo ambayo ilikuwa inaitwa Son of Sardar.
क्योंकि सरदार की दस्तार पर हाथ उठाएगा ना तो सरदार उठा देगा।
Mwigizaji Anushka Sharma akiwa anahojiwa kwenye kipindi cha Koffee with Karan aliweka wazi namna Aditya Chopra alivyokuwa akimpa wakati mgumu kwenye filamu yake ya kwanza kuigiza, yani Rab Ne Bana Di Jodi. Anushka alidai kuwa mwongozaji wa filamu yani Aditya alimwambia kuwa yeye sio mzuri kihivyo, hivyo njia pekee ya kumpa mafanikio kwenye filamu ni kuigiza vizuri. Kwa kawaida Aditya hapendi mambo ya vyombo vya habari wala kujichanganya sana na watu. Hii inatokana na tatizo la aibu alilokuwa nalo tangu akiwa mtoto. Hali hii imesababisha kuwe na ugumu wa upatikanaji wa picha zake mtandaoni. Picha nyingi ukikutana nazo zinajirudia na hazina kiwango kizuri. Aditya anahesabu mwaka 2004 kama ni mwaka wa mafanikio kwake, kwani ndani ya mwaka huo alitoa filamu tatu ambazo zilikuwa maarufu na kutengeneza pesa nyingi kwenye masoko. Filamu hizo ni pamoja na Veer Zaara, Hum Tum na Dhoom. Adi alirudi mwaka 2008 kwenye uongozaji wa filamu na kuleta Rab Ne Bana Di Jodi, filamu ambayo ilimfanya Anushka Sharma kufungua milango ya mafanikio akiigiza pamoja na Shah Rukh Khan.
Any partner? Any problem? हाँ जी।
इतना खुश कैसे हो सकते हो?
Mnamo mwaka 2016, baada ya kupita miaka 8, Aditya aliongoza tena filamu kupitia filamu ya Befikre ambayo ilichezwa na Ranveer Singh. Hata hivyo, safari hii bahati haikuwa upande wake, kwani filamu hii ilifanya vibaya sana sokoni.
वो कॉप देख रहे हो वहाँ पे, right there. उसके पास जाओ, जोर से थप्पड़ मारो। I'll go out on a date with you.
तुम साइको चिक हो, तुम्हें पता है ना?
Kwa Aditya namba 21 ndio namba yake ya bahati. Alizaliwa tarehe 21 Mei, mke wake yani Rani Mukherjee alizaliwa tarehe 21 Machi na ndoa yao ilifungwa tarehe 21 Aprili. Baadhi ya filamu alizoziproduce ni pamoja na Dil To Pagal Hai, Mere Yaar Ki Shaadi Hai, Mujhse Dosti Karogi, Saathiya, Salaam Namaste, Fanaa, Chak De India, Bachna Ae Haseeno, Ek Tha Tiger, Gundai, Fan, Thugs of Hindostan, Shamshera na Pathaan.
मौसम बिगड़ने वाला है।
Uday Chopra ni mwigizaji na mtayarishaji, yani producer wa filamu nchini India. Alizaliwa mnamo Januari 5 mwaka 1973 huko Mumbai, Maharashtra, India. Yeye ndiye mtoto wa pili na wa mwisho wa marehemu Yash Chopra. Kumbuka kaka yake ndiyo Aditya Chopra. Baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu, alifikiria kuendelea na masomo zaidi ya mambo ya biashara. Hata hivyo, ili kupigania taaluma yake ya uigizaji, aliacha mpango wa kusoma zaidi kisha kupata mafunzo ya uigizaji katika shule ya uigizaji ya Anupam Kher. Uday ni mmiliki mwenza na meneja wa kampuni ya Yash Raj Films. Mnamo mwaka 2012 alianzisha kampuni inayoitwa Yomix, yani Yash Raj Films Comics. Kampuni hii inahusika na kutengeneza comics za filamu za Yash Raj. Kisha akatoa comics nne zilizoitwa Dhoom, Hum Tum, Ek Tha Tiger na Daya Prochu. Uday naye alianza kupigania ndoto za filamu kwa kuwa mwongozaji msaidizi wa filamu za baba yake. Alimsaidia katika filamu mbalimbali zikiwemo Lamhe ya mwaka 1991, Parampara ya mwaka 1993, Dar ya mwaka 1993 na Dil To Pagal Hai ya mwaka 1997. Filamu yake ya kwanza kuigiza ilikuwa ni Mohabbatein ya mwaka 2000.
मैं जानता हूं कि तुम्हें प्यार करना इतना आसान नहीं, क्योंकि तुम एक जिद्दी, घमंडी।
Baadaye alijulikana zaidi kwa kuigiza kama Ali katika mfululizo wa filamu za Dhoom.
भी पाला पड़ा है पुलिस से।
अक्का लाइफ बीत गया है पुलिस को उल्लू बनाते बनाते।
Hadi sasa Uday hana mke wala mtoto. Amewahi kuwa na mahusiano na Rinke Khanna, waigizaji Tanisha Mukherjee na Nargis Fakhri, ambaye mwaka 2016 alipata mshtuko mkubwa na kuathiriwa kisaikolojia baada ya Uday kukataa kumuoa. Baada ya hapo Nargis akaondoka kwenda kuishi New York, Marekani. Baadaye kwenye moja ya mahojiano, Nargis alikiri kuwa alijuta kutozungumza hadharani kuhusu mahusiano yake na Uday, kwani alikuwa ni mwanaume bora zaidi kati ya wote ambao alikutana nao maishani mwake. Ingawa alipata mafanikio kama mwigizaji, Uday Chopra pia amejihusisha na utayarishaji wa filamu na amekuwa akifanya kazi kwenye miradi kadhaa kupitia studio ya familia, yani Yash Raj Films. Mwaka 2023 alifanya kazi kama executive producer katika web series ya Kihindi ya The Railway Men.
भैया, station master का ऑफिस कहाँ है?
Baadhi ya filamu za Kihindi ambazo Uday ameshiriki ni pamoja na Mere Yaar Ki Shaadi Hai ya mwaka 2002, Mujhse Dosti Karogi ya mwaka 2002, Neil and Nick ya mwaka 2005 na Pyaar Impossible ya mwaka 2010, filamu ambayo aliiandika na kuitayarisha pia.
Maybe but प्यार, प्यार impossible.
It's possible, hey, yeah.
Mnamo mwaka 2013, kabla ya kuachiliwa kwa filamu ya tatu ya Dhoom, Uday alitangaza kuwa hiyo ingekuwa ni filamu yake ya mwisho. Mbali ya kuwa ni mmiliki mwenza wa kampuni ya Yash Raj Films, Uday ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utayarishaji wa filamu iliyopo Hollywood iitwayo Yash Raj Entertainment. Baadhi ya filamu zilizotolewa chini ya nembo hii ni Grace of Monaco ya mwaka 2014 na The Longest Week ya mwaka 2014.
And you wanted to smell sexually ambiguous?
So I met a woman a couple of weeks ago. I don't know. I can't get her out of my head.
First, this is my friend.
Naam, hiyo ndo familia ya Chopra, familia yenye nguvu kubwa katika tasnia ya filamu ya Bollywood. Kwa taarifa za ndani kama hizi na simulizi za filamu, kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna video mpya karibia kila siku. Tukutane video inayofuata.